Kwanza Adan kale. Wacha tuchukue picha ili watu wasifikiri wasiweke Photoshop. Kuja kwanza tupige picha. Unajua wengine wanaweza kuleta ukora. Hata hivyo handshake. Basi. So ni mtu yangu amesema leo lazima aongee. Mashaallah. Ameniambia nimpatie dakika moja.
Thank you very much. Hiyo ilikuwa siri yetu, mbona umepasua?
Hapana.
Thank you mheshimiwa. Vile mnajua wengi mbeleni, sidaad ogeedeen, waxaa laga yaabaa dad badan inay ogaayeen mheshimiwa ina waxoogaa uu naga dhexeeyo soo mahan. Waxaan ka codsaday waqtigii Ramadaankii, markuu Ramadaanku uu saddex ahaaba waxaan ka codsaday inaan maaragtay uu i cafiyo, aniga inaan cafiyo, because waxaan saa u yeelay in wax i siiyey maahan, asaga uu sheegi karaa hadda markuu school fees iga bixiyey one week ago ay ahayd. Laakiin markaa iyada waxaan gartay inaan haddaan maadaama aan dad muslimiin nahay inay fiicneen isxagashada, inay fiicneen maaragtay in laisku xadgudbo. Ilaahay baan ka cabsaday, waxaan dhahay waxaan rabaa walaalow inay cafiso. In badan dadka madaxda markaad ka hadasho, dadka waxay u maleeyaan inuu qofku soo diray. Horta qof ima soo dirin, ama haddii la maleynaya inuu qof isoo diray, qofkii isoo diray weli mayna heshiinin. Saas marka waxaad ku garatiin inaan aan iska lahaa go'aanka, marka dambena go'aankani aan lahaa. Marka mheshimiwa waa ku mahadsan tahay cafiska aan kaa codsada ood i siisay. Thank you very much. Tan kale, aniga waxaan ahay I'm student. I am the oldest student in Garissa secondary schools. I am 55 years old now. Kwa nini mimi nasoma sahi? Why I'm learning now? Nin walba waxaan rabaa inaa su'aasha isweydiiyo. Kila mtu ajiulize hiyo swali, huyu mzee kwa nini anasoma saa hii? Masomo ni kitu muhimu sana kwa kila mtu, sana sana wazazi. Wazazi wanafaa wasome ili wajue watoto wao wanasoma nini, waangalie vitabu zao usiku, si ndivyo? Wengi zetu wazazi wetu hawajasoma na hawana habari ni nini wanasoma watoto zao ama watoto wao. Because of that ndio ninasoma saa hii nijue watoto wangu wanasoma nini. Niko kwa Nyanga Muslim Secondary School, niko kwa form 2 saa hii. Education is very important things, na kila mtu anajua, sio? Na nikimaliza secondary bado nataka niende university nimalize. Nimesahau zile maka imebaki mbele hapo kwa kumaliza university. Wakati ambaye ninamaliza university nitakuwa na 61 years. Na it's not very far. Mungu akinijalia hiyo elimu, hiyo wakati huo is not very far. I want to say it is not too late to become what you want to be. Thank you very much.
Mashaallah. Bas. Oga Adan Gaab sama? Soo magaraysiin? Diinteena yaaba ogol markuu ninka walaalka uu cafis uu weydiisto. Anigana waan ku cafiyey, Ilaah khayra ku siiyo. Marka bulshadeeda ka mid tahay, iskuulkana waxaan rabaa inaad baasto, jaamacadna waan kaa bixin. Tuendelee my friend. Hivyo ndio kazi. So unaona mimi na Adan na amenifanyia campaign miaka mingi from 2007. Ulizeni Fatuma Sangweni na Amra, hao ndio wanajua huyu. Marka soo dhawaada, asanteni. Na amesema kitu muhimu sana. Elimu haina umri. Yes, haina umri. Haina umri. Na watu yangu kina OCS, sasa mjue mimi na Adan Gaab ni marafiki. Unajua hiyo watu wote fitina. Wapi Hassan Kelly? Wacheni hiyo fitina sasa. Mjue mseme kwanza Adan kale.
Wacha tuchukue picha ili watu wasifikiri wasiweke Photoshop. Kuja kwanza tupige picha. Unajua wengine wanaweza kuleta ukora. Hata hivyo handshake. Basi. So ile ilibaki mwisho, zile mashule ya day school, led by our able chairman. Yes, sawa. Our able chairman, the principal, the senior principal of Umu Salama. Mambo yenu sijasahau. We are working on something and we are going to give you money. We only want to make sure that we comply with the regulations so that, unajua sisi hatutaki tupelekwe kotini. Sisi mambo ya kotini, pesa ya umma hatutaki. So we are making sure we comply with the regulations, we comply with the Auditor General's manual, and we give you money that nobody will question. So we will give our students, we will pay for lunch, inshallah, so that we give you. So asanteni sana. Wacha niombe Sheikh moja tuombe na niseme tumalize mkutano wetu. Asanteni sana. Na hii pesa mimi naomba principals, kama kuna mtu wholesaler anakudai pesa kidogo, tafadhali patie pesa kidogo leo. Wale ma watchmen, wale cooks, wale gardeners, ma drivers ya buses yenu. Unajua Mungu akikupatia kitu pia hao wafurahishi. Na unajua wanasikia leo mimi natoa pesa. So chairman Garissa High School na principal, nyinyi mlipata karibu 7 million. So lazima the school fraternity mlipe pending bills. Msikuwe kama county government. Pending bills mlipe leo kidogo. Tafadhali, asanteni sana.